Tunaendelea na somo letu, tunazungumzia maombi ya vita, kwamba unawezaje kuomba maombi ya vita. Vita inatokana na nini? Hapa kuna somo lililotangulia tumeona kwamba vita ni halisi. Wana wa Israeli wanakabiliana na vita vyao na wana upinzani mkubwa sana. Upinzani ni mkubwa kila mahali. Kwa hiyo kuna mganga amelipwa fedha ili awakabili, ili awadhibiti kwa maneno, lakini kuna sadaka zimetolewa. Kwenye vita yoyote, vita ya kiroho, lazima ukumbuke nafasi ya sadaka. Lazima uwe mtoaji wa sadaka ili kukabili vizuri vita vyako. Na kuambia kweli, bila kuwa mtoaji, bila kutoa sadaka ukaambatanisha katika maombi yako ili kukabiliana na vita hii vizuri, utashindwa, hautafika mbali, utang'ang'ana, utakuwa mtu wa kung'ang'ana. Basi tunaona kwamba mara ya pili Balaamu akajaribu tena, maana Biblia inasema hivi, Hesabu 23 mstari wa 13, Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona, utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote. Ukanilaanie hao kutoka huko, ukanilaanie hao kutoka huko. Huyu mfalme hakunyamaza, akaendelea mara ya pili hii, anaendelea kuwafuatilia wana wa Israeli ili awaloge awaweze. Sasa hapa wanapeana mikakati kwamba walaani kutokea mwisho, walaani tu mwisho wao, walaani sehemu ya mwisho ya kundi la mwisho, walaani. Basi huyu jamaa wakafanya mipango, lakini mstari wa 16 unasema hivi, Bwana akaonana na Balaamu akatia neno kinywani mwake akasema, umrudie Balaki ukaseme hivi. Akafika kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka ya kuteketezwa na wakuu wa Moabu. Wakamuuliza, Bwana amenena nini? Naye akatunga mithali akasema, ondoka Balaki ukamsikilize, nisikilize yeye mwana wa Zipori. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza, hata lifikiriza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Huyu ni Balaamu, anaimba kama wimbo, ni shairi, ni wimbo, lakini pointi kubwa ni kwamba upinzani upo. Na hapa huyu ndo alizungumza haya maneno mazito ya kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute kwa kile alichokisema. Kwa hiyo maneno mazito sana, yanapendwa sana. Mstari wa 23 ndio unasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, na ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Imagine huyu ni mchawi, amepewa fedha akawaloge Waisraeli, lakini ona Mungu alivyoweka maneno ya ajabu ndani yake kwamba hapana uganga wala inachekesha kwamba mchawi yeye ndo anatangaza kwamba hapana uganga wala uchawi juu ya Yakobo, lakini ni kwa sababu ya utetezi wa Mungu kumtetea mtu wake. Kaa vizuri na Mungu ili akutetee. Wale wale waganga wanaokuja kukuloga, wale wale wachawi wanaoruka usiku, hao hao watatamka maneno ya ulinzi, maneno ya kukusaidia wewe. Kwa nini? Mungu anaweka maneno kwenye vinywa vyao. Mungu anabadilisha nia zao, nia zao mbaya, nia zao ovu zinabadilishwa kabisa. Mungu na wewe akutendee. Hii ilikuwa mara ya pili. Ukienda mstari wa 24, tazama watu hao wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Yaani Mwisraeli au mtu wa Mungu ambaye Mwisraeli wa sasa ni wewe na mimi, Atahakikisha adui zake wanateketea. Biblia inasema hivi, mpaka atakunywa damu yote, atamaliza, atalamba damu. Ni maneno serious, lakini ni lugha ambayo inamaanisha sisi tutawashinda wapinzani wetu. Hayo ndiyo maombi ya vita. Utafanya vita kupitia hayo maombi, tutayaita hivyo. Mimi napenda sana mstari wa 25. Hebu sikiliza mstari wa 25, Hesabu 23:25. Balaki akamwambia Balaamu, hii sasa ni sehemu mara ya pili akampa sheria hii au maelekezo haya: basi usiwalaani kabisa wala usiwabariki kabisa. Sasa kama hujalaaniwa na wala hujabarikiwa kabisa, nini matokeo yake? Ni kwamba hauendi popote, maisha yanakuwa pale pale, unabaki pale pale. Hii ni safari ya wana wa Israeli. Mara ya pili wanatamkiwa maneno ya ajabu. Mara ya pili, usiwabariki kabisa, usiwalaani kabisa. Wanapigwa neutral, wabaki pale pale, hawasogei kimaendeleo, hawasogei kiuchumi, hawana chakula, hawana chochote, na ni watoto wa Mungu, taifa teule, watu wa miliki yake, waliookolewa ili kuingia katika nuru ya pendo lake la ajabu na kutangaza sifa zake. So haya mambo ni serious sana. Na mara ya tatu tena Balaamu alifanya tena jambo lingine, limeandikwa kwenye mstari wa 27 na mpaka mstari wa 30, Hesabu 23, 27 hadi 30. Ukienda kwenye sura ya 24 pia tena unaona mara ya nne, Balaamu anaendelea kufuatilia wana wa Israeli. Hii vita ni kali sana. Somo litakalofuata tutawaangalia wengine maisha waliopitia. Tutamwangalia Gideon, okay? Tutawaangalia Ayubu, tutawaangalia wana wa Israeli tena wakiwa na Mordekai na Esther. Tutawaangalia tena, ni mifano mizuri sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema na upigane vita, pigane vita. Mungu akubariki.